Makanisa hapo mi na support serikali. Na support serikali, makanisa zinafaa kuwa regulated. Hawa watu wametuzoea na hawa watu wameumiza wananchi. Wameumiza wananchi hata kuliko venye Ruto wameumiza wananchi. Lakini bado kuna swali, mbona Ezekiel tu yake ndio ifungwe na Ezekiel hajawahi kuwa na drama kama zenye Kanyari amewahi kuwa nazo, ama hizi drama zenye Pastor Ng'ang'a anakuanga nazo, ama hizi kanisa za kina Kiuna, unajua zile expose zenye tumeona, eh? Kanyari mpaka mliona vizuri sana anadanganya watu hapo, anafanya miujiza na ameweka ma chemical kwa maji, maji na permanganate inageuka, inashikana na maji inageuka damu, alafu anadanganya watu kwamba sasa amewaombea damu imetoka, hiyo ni damu chafu. Kwa nini kanisa yake iendelee? So mi ukiniuliza mbona na support serikali ikifika kwa hapo kwa regulation of churches, hawa watu wamekuwa wakifanya miujiza na hizi miujiza ni fake. Ukiangalia vizuri sana hizi miujiza zinakuwa fake, lakini waumini wengi hawatakubaliana na mimi. Hawatakubaliana na mimi sababu mambo ya kanisa huanga ni sensitive sana. Hapo ni penye mtu huweka akili yake nje, anatumia tu feelings, yeah, anaenda tu na feelings. Sababu mimi hujiuliza sana, mtu anakuja anasema ame heal the blind, amekuja amesema ame heal the lame so they can now walk. But tukijaribu kufanya uchunguzi, kunaye mtu ambaye ameshaifuata huyu mwenye ameponywa, sasa alikuwa yeye ni blind, sasa anaona. Kunaye ambaye ashaimfuatilia akauliza hata majirani, akauliza hata ndugu zake kwamba wewe ulikuwa blind, ndio tuonyeshe ni shule gani, School of the Blind uliattend, Kenya School of the Blind, eh? Sababu wewe sasa wewe ni mtu uko na miaka kama 30 ama 20, when did you attend the Kenya School of the Blind? And did you learn how to read using brails, yeah? Zile zenye watu blind wanatumia, eh? Ni shule gani ulienda? Ni hospitali gani ulienda? Ni certificate gani uko nazo kuonyesha kwamba you are clinically blind or just blind? Unaona, ndio sasa tuone kweli, sasa wewe unaweza ona, utuambie kweli unaweza ona, na majirani wanasemaje kuhusu hii condition yako. Ukiwa mtoto picha zako ziko wapi? Mama yako anasema nini? Unaona, but no one, hakuna mwenye anafuatilia, na hata ukijaribu kufuatilia watu wanakuzuia sana. So that tells you that hakunanga miujiza zinafanyika, hakunanga miujiza. Hizo vitu zinakuanga stage managed, huwa stage managed na watu wanaumia sana, sababu nimeona watu wengi unapata mtu ako na shida zake pengine za figo, kidney, mtu ako na terminal diseases, anaingia kwa hizi makanisa, then anaombewa, then anaambiwa wewe umepona, then anaambiwa ukuwe na imani. Kukuwa na imani inamaanisha usiende hospitali kufanya to get a second opinion ama kuconfirm kwamba ile ugonjwa yako imepona. Usiende hospitali kuangaliwa, because ukienda hospitali itakuwa inamaanisha wewe unafanya nini? Una doubt miujiza ya Mungu, unajua? Na sasa hiyo itakuwa ni makosa according to kanisa. So unapata watu wanaacha madawa, unapata watu walikuwa na go through vitu kama dialysis wanawacha, watu walikuwa na meza madawa zao for their terminal nini ailments wanawacha, then mwishowe unapata mtu anakufa. Kuna ma confession kama hizo mingi sana, unajua, lakini they will not be aired, they will not be televised. So the government, hii ni ujinga utaona kwa other mature democracies, zile nchi zenye zimekuwa for a while, zimekuwa na this system of legislation for a while, na hizo miaka nenda miaka rudi, unapata wale wabunge wamekuwa wakitengeneza masheria, wakiunda masheria, wakiunda masheria, na pia sisi ndio unaona tunafanya hapa saa hizi because of the problems that we experienced with the Mackenzie. Hizo ni shida utaona, hizi drama zenye huwa tunaona hapa nchi yetu Kenya, utaona nchi zingine, sababu zile zingine ziko na legislation in place. Na pia sisi tuelekee tu hiyo direction kwamba kama kuna mtu ana claim ametenda miujiza, naye ifuatiliwe, au watu wenye wamefanyiwa miujiza wamekuwa wakiishi wapi, iko wapi wheelchair zao, have they been registered as people with disabilities before, wamekuwa na wheelchairs, unajua wamekuwa wakifanya kazi wapi, ha? So tufuatilie, to do a background check and the government ihakikisha ama ipatie huyo mtu certificate kwamba amepona, impatie certificate kwamba amepona, so that the people are not duped anymore. Asanteni.